Karibu katika habari yetu ya leo ambapo tunakuletea taarifa muhimu kutoka kwenye kikao cha halmashauri ya mji wa Tunduma. Diwani Mponzi ametoa wito kwa halmashauri kuongeza juhudi ya usimamizi wa miradi ili kuboresha makusanyo ya mapato. Kwa mujibu wa Diwani Mponzi, makusanyo yaliyopo kwa sasa hayaridhishi na ameshauri halmashauri kuchukua hatua thabiti ili kufikia malengo ya kiuchumi ili kuimarisha maendeleo ya jamii yetu.
Mara nyingine tena nikushukuru kwa nafasi, na nitakwenda moja kwa moja ukurasa wa 42 kwenye swala linalohusiana na makusanyo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilijaribu kuangalia ushuru wa maegesho, makisio yetu ni milioni 26, lakini mpaka leo tumekusanya milioni 2,379,000 sawa na 9%. Mheshimiwa, ukishuka ukurasa wa 24 unakuta ushuru wa magari makubwa pale custom tulikadiria milioni 2, mpaka sasa hivi tuna milioni 734. Lakini ukija rest house tulikadiria milioni 40, lakini tuko sifuri na mingine mingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama ili nishauri. Kwa mfano ushuru wa maegesho, yawezekana halmashauri yetu nguvu kazi ya kufuatilia yale magari yanayopaki kwenye wrong parking na maeneo mengine ni wachache. Pale ambapo halmashauri yetu haiwezi kukusanya ipasavyo, ushauri wangu, kuna vyanzo vingine ambavyo ni vigumu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tutafute wazabuni. Ninaamini kabisa tukitafuta wazabuni tunaweza tukatoka kwenye hii 9% kwenda labda mpaka 40% kwa hii miezi minne ambayo tumekwenda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kila sababu ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya kubinafsisha bandari ya Dar es Salaam. Walisema sana na hili swala lilileta marumbano. Kwa mtazamo wa kawaida na wa kila mmoja anaona sasa flow ya magari yanapopita hapa Tunduma, taifa linafaidika na halmashauri yetu inafaidika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mtazamo wa macho ya kawaida na magari yanapojaa sasa hivi kila siku, mimi naona haya makusanyo pale custom ni kidogo, kwa sababu kwa macho ya kawaida gari kila siku ya Mungu linapanga foleni kuanzia Kitanga. Na kwa nini nimempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa sababu meli zilikuwa zinakaa miezi mitatu, lakini leo ndani ya siku tatu meli zinashusha. Kwa hiyo sasa hivi Dar es Salaam mizigo inasubiri magari, sio magari yanasubiri mizigo. Kwa hiyo hata hapa tunategemea pato liongezeke zaidi. Swala la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza hili ndio lilipanga makisio ya kukusanya milioni 40 kwenye rest house, na tulipanga tukijua rest house haijaisha. Ndio sawa na swala la kwanza tulipoweka maazimio, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tutakusanya kwa sababu tulitegemea rest house itakuwa imekwisha, lakini mpaka leo tuko zero, hatujakusanya hata 100, wakati tumeipangia tutakusanya milioni 40. Na ndio maana baraza lako liliagiza ndani ya mwezi wa 9 tarehe 30 miradi imekwisha, ili tuanze kuingiza fedha pale kwenye rest house. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa mimi nimpongeze mkurugenzi, amesema ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tunategemea kwenye baraza linalokuja hii rest house tutakuta angalau imeingiza kitu kidogo. Kwa hiyo nilijikita sana kushauri na kutoa mawazo, kwa sababu kazi yetu ni kuisimamia na kuishauri halmashauri. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli flow ya magari ni mengi kwa sasa hivi pale custom, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wajumbe wataangalia vizuri, tumepanga.
Ilikuwa kweli tukusanye asilimia 25, lakini ni 35. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea ushauri wa mjumbe, tutaongeza zaidi nguvu, sababu inavyoonekana magari ni mengi, ila tumekusanya ile 35. Tunaamini tutavuka kiasi kikubwa zaidi, tutavuka lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tunakwenda kwa imani. Hebu sema, Mheshimiwa Mponzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini sijasema hatujafanya vizuri, ila naona pale tulipofanya tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Wewe kumbuka mwaka juzi Mheshimiwa Mwenyekiti, makadirio yetu ya mazao ilikuwa ni karibu bilioni 2 Mheshimiwa, lakini tulipiga twice, mara mbili yake, tulikwenda mpaka bilioni 4. Hata hapa kama tulikadiria bilioni 1 na milioni 900, safari hii tuna uwezo wa kwenda hata bilioni 6. Kwa hiyo sina mashaka, naomba tu mambo yaende vizuri. Hayo mambo naamini kabisa mwenyekiti, tukisimama kidete, tukisimamia vizuri halmashauri yetu yanawezekana.
Mheshimiwa Kiambi, Kiambi ni mwanamke.
Ili kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.